Haleluya. Ningependa nikufundishe maana ya kuota ndoto na wakuu wa nchi, maraisi, mawaziri, kila muda. Kuna watu ambao wanaota ndoto kama hizo. Maana ya ndoto kama hiyo ni nini? So ningependa nikufundishe hiki kitu na I believe kitakusaidia sana sana sana. Sasa unapoota ndoto kama hiyo inamaanisha nini? Na nitaomba hapo mwisho. Unapoota ndoto kama hiyo, cha kwanza inamaanisha kuna kitu umebeba ambacho kinafanana na watu unaowaona. Ni sawa na unapoota watumishi wa aina fulani kwenye ndoto zako, maana yake na labda wanakufanyia impartation, wanaomba na wewe, maana yake ni kama wale watumishi ni mitume au ni wainjilisti au ni manabii, maana yake na wewe upo huko. Okay? Yes. Lakini sasa unapomwota mfano rais kila wakati. Kwa hiyo niwaambie kitu. Kuna mtoto mmoja nilikuwa namuombea na mapepo yakainuka yakasema huyu atakuja kuwa rais wa Tanzania miaka ijayo. Umenielewa eh? So adui anaweza kujua wewe ni nani, kama ambavyo aliweza kujua kwamba Yesu ni mfalme alipozaliwa tu. So anaweza kujua ulichobeba ni nini. Urahisi sio tu kitu kinatokea. Sawa, uongozi ni kipawa, ni kipawa ambacho mtu anapewa. Umenielewa eh? Yes, ukitaka kusoma si kufanya nini sawa, lakini I'm telling you hutalingana na mtu ambaye kawekewa hicho kitu kabla hajazaliwa. Okay, so unaweza ukawa ni mtu ambaye ulikuwa una karama ya uongozi na wengine specifically kabisa hadi nafasi. Kwa mfano huyu mtoto nilikuwa namwombea, yeye alikuwa ni rais kabisa, na Mungu yalimzuia asisome kwa sababu alijua kuna masharti ya Tanzania ili uwe rais. Kwa hiyo akataka kuchezea yale masharti. Okay? Yes. So ilikuwa inamzuia kabisa asisome, manake ya muharibu. Lakini maana ya pili my friend, pia inaweza ikawa au wakuu nyota yako ilishachukuliwa na mkuu. Yaani sio yule unayemuona kwenye picha. Ile inaonekana kuna nyota yako ya uongozi huna imechukuliwa. Hasa unapoota eneo lile lile. Yes, umenielewa? Pale pale kila siku narudi pale pale, kila siku narudi pale pale. Hiyo pia ni alama. Kwa sababu ngoja nikwambie tu ukweli. Shetani huwa anatafuta sana hizo vipawa vya uongozi. Ndio maana nakwambia kama hauombi rafiki yangu, unataka kuleta hasara kwenye ufalme wa Mungu. Yaani wewe watatumia ulichonacho wewe kuharibu watu wengine. Kwa sababu kiongozi ambaye kawekwa na shetani, kazi yake kuharibu tu. Kwa sababu baba yake shetani kazi yake ni kuharibu. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Lazima tujue hicho. Sawa eh? Yeah, lazima uelewe hiki kitu kitakusaidia. So unaweza kuwa umebeba kitu kikubwa. Wengi wao sio hata kwamba wameibiwa hiyo nyota. Sawa? Wengi wao ni kwamba wana hicho kitu ndani yao, ni viongozi wakubwa wa taifa, wa dunia. Kuna wengine sio wanaonana na Watanzania tu, wanaonana na wale wa nje. Sasa ukianza kuona maraisi, maana yake wewe una kitu kikubwa umebeba. Shtuka mapema uanze kulifanyia kazi jambo hilo. Naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wakati kama huu. Baba, wewe ni Mungu unayewapa watu vipawa, karama na huduma. Ninaomba rehema kwa ajili ya ndugu huyu na ninaamuru chochote kilichomfunga kuanzia utosi hadi unyayo kimwachie. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu na damu ya mwana kondoo. I demand restoration. Restoration of his or her star. Restoration, urejesho wa nyota yake, urejesho wa nafsi yake katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nguvu yoyote inayompinga, inayomwonyesha hawezi kuwa chochote kwenye uongozi, na iyeyusha, na iharibu, na iteketeza katika jina la Yesu, akawe mkuu zaidi ya kawaida. Baba, fungua mlango wa yeye kuwa kile ambacho umepanga awe. Amen. Lazima ujue hivi, mtu yoyote anayeishi nje ya kusudi huwa anaishi kwenye hasara. Yaani ukiishi sehemu ambapo hujawekwa na Mungu, mara nyingi unatumia nguvu sana, lakini ukija kukaa mahali ambapo Mungu alikuumba ukae, utaona mambo yanakuwa mepesi na huoni ugumu. Yaani kwa mfano watu wataona unafanya sana kazi, ila wewe unaona kawaida. Kwa mfano mtumishi ambaye ameitwa na Mungu, unaweza ukaona anahubiri asubuhi, mchana, jioni, usiku, na nyie mnaona anateseka, lakini yeye ana enjoy, anaona raha. Why? Kawekwa hapo. Lakini ambaye kajilazimisha tu, alikuwa mfanyabiashara ametaka tu kuwa kuhani, huyu ataanza na kulalamika, na waombea asubuhi mpaka jioni, lakini mnanichamba. You see? Niwatakia siku njema.